Neno la Mungu asubuhi ya leo. Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 30 hadi 31. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Na pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hii. Leo Mungu anasema nasi kwa habari ya upendo. Upendo kwa Mungu. Ni wazi Mungu ndiye tegemeo letu na inabidi tumpende. Unapokuwa umempenda Mungu, manake unatengeneza ukaribu naye kupitia sala, kupitia kusoma neno lake. Hivyo kumfanya Mungu awe mlinzi wako kwenye kila jambo ambalo unalifanya. Lakini zaidi sana leo ni kuhusu majirani. Tunafahamu kabisa jirani yako ni yule mtu aliye karibu yako. Ni zaidi ya yale majirani ambao tunaishi nao kule nyumbani. Manake jirani anaweza kuwa ni sehemu ya familia, mtu wa familia yako, lakini pia mtu ambaye yuko jirani yako kwenye masuala mazima ya ujenzi. Mungu anasema huyu inabidi umpende, umsikilize, umsamehe, lakini pia umsaidie pale anapokuwa anahitaji, pale anapokuwa na shida fulani. Tujifunze kujenga ukaribu na majirani yetu na kuwapenda, lakini pia tujifunze kuwasikiliza. Tusitengeneze uadui na majirani, kwani hao ndo watu wa karibu kabisa wanaweza kutusaidia wakati wa shida.